Tuendelee kuelimishana kwamba tutumie mitandao ya kijamii vizuri. Mambo ya uzushi tuachane nayo. Usisambaze taarifa ambayo huna uhakika nayo. Ingawaje Tanzania ni kubwa, lakini tumejipanga vizuri sana. Toa taarifa mara moja utapata msaada. Lakini pia tuache mambo ya uzushi, tuachie mamlaka zinazotakiwa kutangaza matokeo, kutangaza wafanye kazi yao. Wewe sikiliza jinsi wanavyotangaza, kwa sababu kila chama kitakuwa kimepeleka wakala wake wa kusimamia kwenye upigaji kura, lakini pia vyombo vya habari vimepewa nafasi vikajiandikisha kwenda kuchukua taarifa kwenye maeneo yanayotangaza hayo matokeo na kuzisambaza kwa jamii. Basi tuende kwa namna hiyo. Watanzania tuzingatie tu sheria, tutii sheria, kila mmoja atii sheria, lakini kikubwa ili uwe salama ni kutii sheria. Tii sheria inavyokuelekeza ili uwe salama kipindi cha kupiga kura, lakini baada ya kupiga kura kutangaza matokeo na kuapisha wagombea watakaokuwa wameshinda. Lakini kingine, ili tuwe salama, tuendelee kuelimishana ndani ya familia zetu, kuelimishana na kuonyana. Tukielimishana kuanzia ngazi ya familia, tuanze kuambiana kwamba uchaguzi ni jambo la tukio ambalo linakuja na linapita. Maisha yataendelea baada ya uchaguzi. Maisha hayo yanatakiwa yaendelee katika mazingira yenye amani, utulivu na usalama, yatakayoturuhusu tuende kwenye shughuli zetu tukajipatie kipato. Hata kama unaona kipato unachopata ni 5,000, 10,000, ni yako. Ukivuruga amani hutaipata hiyo 5,000, hutapata 10,000. Na nimesema ni familia gani yenye akiba ya chakula sasa hivi ndani ya nyumba yake anaweza kukaa ndani ya nyumba bila kutoka na akaishi na familia yake? Ni wachache, na mimi nikiwa mmoja wapo. Siwezi kukaa ndani mwezi mmoja kwa sababu sina hiyo akiba ya kunifanya hivyo. Sasa sembuse mwingine. Lakini tuendelee kuelimishana.